Shabani, asalamu alaykum.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema shehe.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anasaidia, buheri wa afya anasema.
Tuanze hapa ya kwamba wewe huogopi, imeshaanza kufanya kazi, kwa sababu ukija ukaangalia kwenye matukio mechi yao dhidi ya Dodoma kuna namna gani zimetokea, kama kuna kitu fulani wanasema vibahasha vimeshaanza kutembea mapema hivi.
Sisi upande wetu hatuna hofu na hilo. Nia yetu ni ubaya ubwela. Kila mechi pointi tatu. Tunapata pointi tatu. Wenye mbio za fisi waache wakimbize kama mbio za fisi kufata mkono wa binadamu mpaka unafika mjini mkono hauanguki. Kwa hiyo acha wafanye mambo yao, lakini sisi ubaya ubwela. Kwa hiyo ubaya ubwela nadhani kila mtu kauona. Mechi ya juzi dhidi ya JKT kila mtu kaona. Mechi ya kiume, mechi tafu, na tumepata matokeo. Ule ndio mpira unavyotakiwa. Ila sio mpira golikipa anakupa wewe mfungaji ufunge. Huo sio mpira wa sawa sawa. Kwa hiyo nadhani kila mtu kaona ubaya ubwela zidi ya JKT. Kwa hiyo wao kama watashinda ngapi, watashinda wapi, hiyo shauri yao. Sisi hatuna muda na wao.
Watu walikuwa wanasema gumzo ni ile penalti ya Prince Mpumelelo Dube aliyofanyiwa kwenye mechi dhidi ya Dodoma, na hata ile goli anaowekewa setup na Mudathir Yahya basi kana kwamba ingekuwepo VAR kuna magoli mawili ya Young Africans yasingekuwa sahihi. Kiupande wako wewe?
Waga sipendi sana kuzungumzia hiyo klabu kwa sababu ni watu ambao wanafanya vitu vya ovyo. Kwa hiyo ukiwazungumzia na wewe unaweza kujishtukia na wewe unaingia kwenye huo uovyo waliokuwa nao wao. Kwa targeti zao wanasema kila mechi wao lazima wapate matokeo na wana magoli yao ambao wanalazimisha hata kama yasiwe. Kwa hiyo kwa mazingira yao acha yawe magoli. Lakini nadhani sio mimi naona Shabani, hata Watanzania wengine na wenyewe wameona kwamba penalti haikuwa halali na hata lile goli ambalo la ngapi kila mtu kaona offside. Kwa hiyo ukisema utaonekana unasema, lakini sasa hivi waone wengine na waone mpaka wawekezaji wanaoweka hela kwenye mpira wetu, na waone mpaka wanaosimamia mpira wetu ambao ni TFF, na ndani yake kuna kamati ndogo ndogo kama bodi ya ligi nani na wenyewe waone. Yaani kuna vitu vinafanyika vya ovyo. Huu mpira sisi tunapenda. Leo unapoondoka ukakata tiketi ya ndege ukafuata timu yako labda Ethiopia au wapi, ni mapenzi yako. Unapoondoka ukafuata timu yako, kwa mfano watu jana nimeona ameenda Dodoma, leo watu wasafiri na wengine kesho, wengine wameondoka jana wanaelekea Singida. Hayo ni mapenzi. Kwa nini mapenzi ya hawa watu, mtu mmoja kwa manufaa yake yeye anafanya vile anavyotaka yeye? Kwa sababu kuna vitu vinapangwa. Sasa visipangwe kwa sababu ya mtu fulani afurahi. Mpira unachukua watu wengi. Kwa hiyo lazima kila mtu achukue nafasi yake kwenye kile anachokifanya. Sasa tukizungumzia mechi ya Mashujaa, tumemwona mtu kafunga goli la mkono na refa kaita kati. Tumemaliza hapo, tumeenda tena dhidi ya ndugu yao vile vile goli la offside, goli lingine mtu kaenda golikipa amecheza mpira lakini inaonekana amemgusa mchezaji, refa kaenda kaweka kati. Hivi vitu vinasikitisha na vinatia uchungu kwa sababu Watanzania 90% tunapenda mpira. Na ndio maana hata rais wetu mama yetu Samia Hassan Suluhu anatia hela yetu katika mpira. Sasa wasitokee watu wachache kwa manufaa yao ya kihuni wakatuletea uhuni katika mpira wetu.
Pengine watu wanasema kuwa mkuki wa nguruwe kwa binadamu mchungu. Wanasema vile vitendo ambavyo wenyewe wamefanyiwa, nyewe mkifanyiwa sawa, wenyewe wakifanyiwa vinakuwa vibaya.
Sijajua ni ipi. Kwa sababu ukizungumzia penalty ya JKT Ruvu, mpira unachezwa kati ya Nazan Chazi ya Ua sio na mchezaji gani wa JKT. Shomari Kapombe anaingia ndani ya boksi. Anaingia kwenye boksi, mchezaji wa JKT kaenda kumkumbatia Shomari. Kisheria ile ni penalti, na hata wakitaka kuweka penalti ya Shomari anakumbatiwa na Dube, golikipa yule Mohamed Hussein anaucheza ule mpira. Ni vitu viwili tofauti. Mchezaji wa JKT kamkumbatia mtu akiwa hana mpira kwenye boksi. Kwa sheria ya mpira ni penalti. Na mimi niwaambie tu, nimesikia wanaongea ongea watu ambao wasioelewa mpira. Kama msemaji wao ni mtu ambaye anazungumzia kama yani anaongea vile ili mradi tu awalizishe watu wake wafurahishe. Kwenye mpira sheria penalti ipo. Ukifanya kosa pigo kubwa uwanjani ni penalti, nayo vile vile lile ni pigo kubwa. Sawa. Sasa leo wanasema wao wafunge kwa penalti. Jana wamepata penalti ya Magumashi, kapiga Azizi.
Kocha akashangilia mpaka tumbo lote la kitovu kinaonekana. Goli hiyo penalti alifunga Azizi.
Penalti hiyo hiyo.
Lakini goli letu sisi kwa sababu kapiga chazi ya ua na ndo la dakika za mwisho mwisho, inaonekana kwamba tunashangilia magoli ya penalti. Sasa kuna vitu mashabiki lazima tusome hapa kati. Maafisa habari wasitutoe katika mchezo. Kila mtu afanye kazi yake. Lakini na sisi, wewe afisa habari unatuambia tutambue kwamba na sisi tuna akili timamu. Ndio maana afisa habari wetu Ahmed Ally anatuzungumzia vizuri kwa sababu anajua wana Simba wanajielewa. Anazungumzia mpira Ahmed, anazungumzia porojo. Sasa hawa jamaa zetu hawa nyuma uliokuwa mwiko uliokuwa nyuma, yani hawaelewi maana afisa habari kwa sababu ya ule mwiko umekaa nyuma, kwa hiyo hawaelewi.
Kwa hiyo mwiko ni tatizo.
Ule mwiko ndio shida. Unaambiwa kitu ambacho wewe mwenyewe kabisa umeona machoni. Mtu anakuambia magoli ya penalti sio penalti. Umefunga goli ya penalti umeshangilia na yeye kashangilia. Sasa hapo wewe kama una akili timamu unapata picha gani? Kwa hiyo mimi niwaambie tu, marefa, raundi tunayokwenda ya pili ni raundi ya kifo. Watulize akili zao. Kuna kamati ya waamuzi, lakini mpira uheshimiwe. Isiwe mtu anafanya anachokitaka yeye. Unapotoa maamuzi mabovu katika mpira, kuna wengine wanakufa. Fikiria wewe umetoa uamuzi mbovu, baba yako mzazi amefariki, au mama yako mzazi amefariki, au mwanao au ndugu yako yote amefariki kwa sababu ya maamuzi yako mabovu. Kwa sababu umfikirie ndugu wa mwenzio, lakini yule anayekufa na yeye ana ndugu zake, nafsi zao zinaumia. Chezesha mpira kwa sheria 17 kama tunavyoambiwa.
Pengine Brother Shabani hapa uhitaji wa VAR ni mkubwa zaidi kwenye ligi yetu.
Na ndio maana ilivyoletwa VAR tulifurahia, lakini tunashangaa imeenda kuyayuka ghafla. Kwa sababu VAR ingekuwepo nadhani vitu vya ajabu visingekuwepo. Tungejua kama hii mbivu au hii mbichi. Yaani ingejulikana. Lakini VAR imekuja, tumeambiwa, tumefunguliwa na Azam, mara hii mwisho wa siku imepotea. Na mimi nahisi kuna watu wanafanya mipango VAR isiwepo kwa sababu ya manufaa yao.
Akina nani hapa?
Ndio wao wanafanya vitu vya ovyo. Kwa sababu kama VAR ingekuwepo, ina maana kuna vitu visingekuwepo. Watu si wangeenda kuchunguza, wangeangalia. Sababu kama mtoto mdogo kabisa ambaye yuko kwenye TV anaona ile sio penalti. Wewe mwamuzi ambaye umesomea ile sheria unasema penalti. Na wewe na ndo ulo kama talungu. Kwa hiyo sisi tunabidi tuwe wapole, lakini wanatukosea kwa sababu tuna masikitiko kwenye mpira. Kuna watu wanatia hela nyingi tena sio ndogo. Wanawekeza pesa nyingi mno, wanawalea vijana. Kuna wachezaji ambao ni Watanzania wazao, familia zao zinasoma kupitia mpira, familia zao zinaishi na wao wanakuwa na maisha bora kupitia mpira. Kwa nini hao wanachezesha dakika 90 ule mpira hawauthamini? Wanauchukulia kama kitu cha rahisi rahisi tu. Yaani mtu anachezesha kwa maamuzi yake, mimi ndio nimeamua, mimi ndio nishasema. So wewe umesema, fuata sheria 17, mpira uchezwe, kila mtu ashinde kiuhalali. Na nitoe onyo. Tunacheza Singida, sijajua refa ni nani. Tunahitaji fair play. Timu yetu ni bora.
Taki masuala ambayo
Ucheze mpira, hatutaki mbambamba. Tucheze mpira tuoneshane uwezo, nani zaidi anachukua pointi 3. Kuna msemaji wao wanamuita sio Hussein nani?
Sanza.
Hussein Masanza. Mimi nampa jina la Hussein Machozi kuanzia sasa hivi hapa ninapozungumza. Hussein Machozi kwa sababu Jumamosi lazima atalia. Ikiisha mechi ya Jumamosi akilia, Jumapili nitatoa jina la Hussein Machozi, nitaweka jina lake la Hussein Masanza. Lakini lazima alie hiyo siku ya Jumamosi.
Kwa hiyo ulimsikia msemaji wao kwa aliuliza mara baada ya mchezo kutamatika dhidi ya Dodoma, alisema mfungaji wao Ateba ana goli ngapi na Dube ana goli ngapi ambao walikuwa mnambeza.
Sisi hatuangalii Dube Ateba na goli ngapi. Ateba katuofa kwenye mechi ngumu muhimu pointi 3. Kwetu ni lulu ya dhahabu. Dube kafunga mechi za mtu na shoga yake.
Mtu na nani?
Mtu na shoga yake. Angalia Prison. Hivi ligi Prison ilikuwa ya ligi kuu. Wanacheza kama hawapo. Watanzania mko wapi? Sisi hatuhitaji mtu, hatuhitaji hata hao wakishinda, hiyo ni shauri yao. Tuone basi ule wa ushindani wa kuwa ligi namba 5. Sio ligi namba 5 timu unacheza nayo kama vile timu ya ndondo, tena hata timu ya ndondo mzuri. Mfano jana Dodoma Jiji kacheza na Nyuma Mwiko. Simba tulicheza na Dodoma Jiji Dodoma. Kila mtu aliona ile bato ya ile mechi. Kila Mtanzania aliangalia mpira alijua kweli leo tunacheza mechi. Tumepata goli moja na shughuli na Dodoma wanatushambulia, tunawashambulia, magolikipa wanafanya kazi dakika zote 90. Mechi imeisha, wachezaji wa Dodoma wamelala chini, utasema nyuki wa Tabora wale wamewapitia, wanataka kuwang'ata, wamelala. Wengine wanalia. Jana wamekula bongo 4 bila.
Wanapiga selfie na wachezaji wa Yanga nyuma mwiko wanapiga selfie, wanabadilishana mawazo, wanacheka hadi kama hakijatokea kitu.
Na wachezaji kama hawajaumia.
Kama wewe una akili timamu, pale kuna kitu lazima uwe umetengeneza. Unashuhudia nini? Kuna vitu watu wanavitengeneza. Unapofungwa goli 4 au 3 bila na timu yako imepoteza matokeo nyuma. Mecky Maxime kapoteza kombe la FA, ikatolewa na timu ndogo kutoka Bukoba. Kwenye ligi hii Dodoma Jiji iko chini, ina hali mbaya. Unapigwa goli 4 unachekacheka kama chizi kaona jalala jipya.
Na alikiri jana walipaswa
Na alikiri walipasa kufungwa. Mechi yetu wametoa majasho, wachezaji wamelia, benchi la ufundi limelia, mpaka mashabiki wao wale walio jukwani wamelia. Jana wamepigwa 4 wamecheka. Mlezi wa Dodoma Jiji ambaye ndio mbunge wa Dodoma, Tony Mavunde, baada ya mechi kamkumbatia mchezaji ambaye kapiga penalti Aziz Ki, wanacheka wanafurahi, na yeye ndio mlezi wa Dodoma Jiji, na yeye ndio mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya nyuma mwiko.
kuna mahaba pale.
Mimi nikisema nitaonekana nasema, ila Watanzania walijua hili kwamba tunaposema kwamba kuna watu wanapanga mipango ili mradi timu baadhi ziwe zao wachukue pointi, ndo huko tunapozungumzia. Tunazungumzia habari za udhamini, mdhamini mmoja kudhamini zaidi ya timu 6, lakini na hili nalo vile vile ni gonjwa. Dodoma wanacheza na Simba, waliahidiwa wakishinda watapewa milioni 30, wakitoka sare 15. Jana wamecheza na nyuma mwiko, wameahidiwa nini?
Hujasikia?
Hata mfuko wa zabibu hawajaahidiwa. Hata mfuko wa zabibu hawajaahidiwa. Na wamepigwa 4 wamechekacheka. Hii ligi au ujinga? Bado tuzungumze ukweli. Unajua kuna sehemu ya kuzungumza ukweli, tuzungumze ukweli. Sisi tunataka ushindani, ligi yetu namba 5. Unaposema ligi namba 5 ina maana ligi ambayo ina heshima. Lakini mbona unapozungumzia mwenyekiti wa kamati ya mashindano ni Tony Mavunde. Unapozungumzia mlezi wa Dodoma Jiji ambaye yeye ndo anailea ile timu ni Anthony Mavunde. Kwa hiyo ni yale yale tu. Sawa. Ndio maana jana nimekupa mfano mmoja mdogo na kila Mtanzania aelewe. Wamecheza na Simba. Jasho na damu limewatoka, wamepambana kweli kweli. Wachezaji wamemaliza pale mechi wako hoi, jezi zote zimechafuka. Jana dakika 90 Msheli katulia, hata kupiga shuti wana uvivu, labda atakosea goli itaingia. Msheli kapumzika.
Wana uvivu tena.
Yaani unaona ukipiga shuti labda tajiri atakuona anaweza akakufukuza kazi.
Karibu kibarua.
Kwa hiyo wakawa wanacheza tu, wanaishia kati, wanapolwa. Golikipa akiona nyuma mwiko hawafungi, anampigia mchezaji wa Yanga wanafunga, Yanga anashangilia, wenyewe wameoa wametulia. Ule sio mpira. Vile ni vitu vya ovyo. Watu wanatia hela kwenye mpira. Wale mashabiki walioingia jana wametoa hela zao za kula ugali na dagaa, wamekata ili wapate starehe. Hatukatai kushinda, unashindaje? Tuone ushindani. Ushindani hakuna.
Pengine hii Yanga sio bora.
Sio bora kwa sababu tumeona timu ambazo zinahitaji matokeo kwao wakiwa serious zimepata matokeo. Tumeona mechi yao dhidi ya Al Hilal Mdumani, walisema watalipa kisasi. Al Hilal wamekuja na plani, wamehitaji matokeo, wamepata matokeo. Benjamin Mkapa nyumbani kwa nyuma mwiko. Tumeona timu ambayo ilikuwa inahitaji matokeo ya Tabora wamepata matokeo kwa serious. Tumeona Azam walikuwa wanataka matokeo. Tumeona na wenyewe wamepata matokeo. Sasa leo timu inayotaka matokeo inapata matokeo. Timu za mipango mipango tunaona na tunaona iko kitu. Sawa? Yaani sio siri, sio nini, na sio wote tunaona. Kuna vitu vingine sio mpaka uambiwe, unaona kwa macho. Mtu kafungwa 4 anafurahi, kafungwa 1 analia.
Lazima ujiulize.
Lazima ujiulize kama una akili timamu, labda uwe mwendawazimu. Ukiwa mwendawazimu kweli, lakini kama una akili timamu hivyo vitu unaviona.
Pengine mnaenda kucheza mchezo dhidi ya Singida ambao wako na nafasi ya 4 wakiwa na kiwango bora sana. Kuna baadhi ya nyota wengi sana kimataifa. Mchezo huu kama Simba Sport Club ni mchezo wa muhimu sana. Nataka mmalize mwaka mkiwa mnaongoza pale. Na wapinzani wenu wana kibarua dhidi ya Fountain Gate. Tuangalie mchezo dhidi ya Singida Black Star kwenye dimba lao la pale pale CCM Liti. Wanasema wana jambo lao na nyie.
Singida Black Star ni timu ya ligi kuu. Tunawaheshimu kwa sababu wako ligi kuu. Ila Singida sio bora zaidi ya Simba Sports Club wana Lunyasi.
Wamesajili
Singida Black Star Wako ligi kuu ya Tanzania bara, wanacheza na sisi ligi kuu, wamepanda, wamepambana, wamesajili wale wachezaji waliowasajili. Ila unapozungumzia ubora wa mpira, Simba Sports Club ni timu bora. Ila hatuingii kwa sababu sisi bora, tunaingia kwenda kupambana tupate pointi 3. Kwa hiyo tuwaambie Singida, wana Simba tumejiandaa kuja kupata pointi 3 na wao wacheze. Ndio maana tunasema fair play iwe kwa waamuzi. Wachezaji wetu tuna imani. Mchezaji mmoja wa Singida thamani yake haiwezi kufikia thamani ya mchezaji wa Simba kuanzia mguuni mpaka gharama za kwenda kumnunua.
Kwa hiyo kana kwamba Singida kama underdog hivi.
Sisi bora zaidi ya timu yoyote kwenye ukanda wa CECAFA. Ndio maana tuko nafasi ya 7. Singida hata nafasi ya 30 hawapo. Sisi tuko nafasi ya 7. Huyo nyuma mwiko yuko nafasi ya 15 sio 16. Kwa hiyo sisi ni bora. Na sio ubora ule tumeupata tukiwa tumekaa kwenye viti au tumekaa kwenye majamvi tunacheza bao. Tumeupata tukiwa tunacheza mpira dakika 90 bro. Kwa hiyo heshima yetu lazima itawale. Tunaenda kucheza na Singida, tunawaheshimu, wana wachezaji ambao wamecheza mashindano mengi, wana experience kubwa, lakini Simba tuna wachezaji wenye experience na waliokuwa bora zaidi ya Singida Black Star.
Pengine Singida Black Stars ilicheza mchezo na wapinzani wenu Young Africans. Tuliona Young Africans ambapo walivyo struggle kupata matokeo dhidi ya Singida Black Star ambayo inaonekana kuwa na wachezaji wengi sana international player na pia vile vile wana uzoefu kwa namna moja au nyingine. Simba Sport Club mkiwa mkienda kwenye viwanja vya ugenini mna struggle sana kupata matokeo. Hii kiupande wako wewe umeichukuliaje na umeliangaliaje?
Yanga na Singida wanafanana. Ukizungumzia Singida na maana unafananisha ni kama Yanga. Kwa hiyo mimi swala la walifungana ngapi hilo mimi naona kawaida. Mimi kwangu hata sistuki. Kwa hiyo unapozungumzia nyuma mwiko na Singida ni wale wale. Sisi dunia nyingine katika mpira, unapozungumzia Simba unazungumzia dunia nyingine. Kwa hiyo mimi siwezi kuzungumzia watu kama Singida Black Star. Siwezi au kuzungumzia nyuma mwiko. Sisi uwezo wetu ni mkubwa na tuna wachezaji bora kama kina Charles Ahoua, mna mtazoona. Tumemuona kijana tumemuibua Awesu uko vizuri. Tunaona kina Yusuf Kagoma, tuna mabeki nyuma wakina Abdulrazak Hamza. Wachezaji wote bora, kwa hiyo hatuna hofu na